Elekea kwenye mchezo wa Simba na ni watani wa jadi dhidi ya klabu yako ya Yanga, na juzi tumeshuhudia mnyama ametoka kumuua Mwarabu National Al Ahly katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Wewe ni mzee mkongwe ndani ya klabu ya Yanga, una uzoefu mkubwa, unazungumziaje mechi yako inayofuata dhidi ya mtani wako Simba?
Mpira hauko hivyo jamani, mpira hauko hivyo, mpira sivyo unavyokuwa unakusudia hivyo. Mimi lengo langu ninasema hivi kwamba tunakwenda kucheza, Yanga inawania kupata pointi 3. Matokeo mengine sio lengo letu, lakini lengo letu Yanga tunataka tupate pointi 3 Jumamosi.
Wote mnaonekana mpo vizuri, unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani kati yako wewe dhidi ya Simba?
Utakuwa mchezo mzuri, utakuwa mchezo mzuri, utakuwa mchezo mzuri. Simba na Yanga wote, kila mmoja ameshafungwa katika ligi yetu kuu hii. Kila mmoja amekwisha kwenda draw katika ligi yetu hii. Kila mmoja kishashinda katika baadhi ya mechi zake alizocheza, sio?
Ndio.
Tunatarajia mchezo utakuwa mzuri, lakini Yanga tuna mategemeo na tuna lengo, tuna nia ya kwamba tupate pointi 3.
Yaani ina maana kwamba inyeshe mvua iwe jua, pointi 3 Yanga lazima zipatikane kutoka kwa mnyama. Mtamweza mnyama huyu ambaye anaonekana kazidi kuimarika kadri muda unavyozidi kwenda?
Na sisi tunazidi kuimarika hivyo hivyo. Hakuna anayekuwa mnyama na anayekuwa nani hii. Sote tunazidi kuimarika hivyo hivyo.
Unazungumziaje kuhusiana na Beno Kakolanya ambaye hayupo tena ndani ya klabu ya Yanga na ni mmoja kati ya magolikipa wazuri na waliweza kuisaidia Yanga katika mchezo uliopita dhidi ya Simba? Ameokoa mikwaju mingi na amekuwa anaonekana kama vile mashabiki wamemkubali na walitamani kumuona siku hiyo dhidi ya Simba. Wewe kwa upande wako unazungumziaje hilo?
Hayo yako chini ya mwalimu.
Mzee, unaonekana haujimwagi mwagi kwenye kuzungumzia mchezo huu dhidi ya watani wako, labda una hofu yoyote? Maana sio kama tulivyozoea unapoelekea mchezo huu huwa unaongea, unakuwa huru, unajimwaya mwaya vilivyo, lakini sasa hivi unaonekana unaongea, unajaribu kuzuia baadhi ya maneno, hutaki kuzungumza. Una hofu yoyote kuelekea kwenye mchezo huu?
Siziwii chochote na wala sina hofu yoyote. Mimi ninaumwa tu, mpaka nimekuwa huku nyumba yangu kubwa huku Bagamoyo ni kwa sababu naumwa, lakini siziwii sauti yangu wala sikosi kujimwaga mwaga, siziwii chochote. Ninachoogopa ni kule kunisingizia maneno ambayo mimi sijayasema, kitu ambacho ni kibaya sana, kinanisikitisha kwa kweli, kinanisikitisha. Na sijui yule mwandishi wa Championi, mimi na yeye tuna makosa gani? Mimi na yeye tuna makosa gani? Hivi inapatikana kweli mwendawazimu gani anaweza akasema kwamba mimi nakwenda kupigana na fulani lakini nakwenda kupigwa? Nani? Nani? Au ni kunitafuta tu labda kunishusha hadhi yangu? Hawezi bwana mdogo, mimi ni mkubwa wake, mimi mzee wake. Kama ni mwanamke inshallah, haya Mwenyezi Mungu atampa mume mwema, na kama ni mwanaume inshallah Mwenyezi Mungu atampa mke mwema. Lakini aichunge kalamu. Kalamu sio kitu kizuri cha kumsingizia mtu mzima.
Labda una lolote sasa?
Hicho kimenikera sana, hicho kimenikera sana.
Sawa. Una kingine chochote kwa mashabiki kuelekea kwenye mchezo huo? Labda ulitaka kuwahasa labda wachezaji kwenye kujituma ili kuhakikisha mnaibuka na ushindi siku hiyo, labda lolote lile?
Inshallah mimi nasema kwa wachezaji wangu wote wa Yanga, nidhamu kama mliokuwa nayo ndiyo kitu muhimu mnachotakiwa mkionyesha siku ile. Msiwe na ghadhabu. Mungu awazidishieni ari, na inshallah Yanga daima mbele, nyuma mwiko. Nyinyi mko uwanjani na sisi tuko nyuma yenu.
Haya, asante sana mzee wangu, asante sana.
Asante, asante, asante.
Haya.